Sanaa bana, sanaa ni familia, inawakutanisha watu tofauti tofauti na mnashare vitu kwa pamoja. Lakini kuna baadhi ya watu huwa wao wanajionaga kwamba wameshamaliza kutokana tu na nafasi. Unajua mafanikio hayasemi yanakuja wakati gani. Yaani kuna uwezekano wewe ukawa ni mkubwa sana, una uwezo mkubwa sana, lakini ukashangaa vitu vyako vikawa vinaenda slow.
Yeah.
Alafu kuna mtu ambaye umemzidi vitu vingi sana ukashangaa na mafanikio. Kwa hiyo mafanikio ni mfano wa kifo, yani anavyokuja yaseme.
Yo, what's poppin? Niko na mkurugenzi wa Nyande Media sasa hapa. Tumeshaongea na wasanii, wameongea kwao na ni muda wa kumsikiliza sasa tajiri mwenyewe ana kipi cha kuzungumza. Uzuri ni kwamba tajiri huwa haongei sana, lakini ukiwa na mimi lazima nikuulize maswali uongee sana. Sijui kwa nini na hicho kitu yani. Hivi sijui ni kwa nini, lakini inabidi tuongee sana leo tajiri. Inakuwaje kaka?
Kama kawa ndugu yangu.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa ndugu yangu.
Mnyama.
Nyama kabisa.
Naona unavimba siku hizi, yani mivimbo ni mingi sana. Inakuwa ni fedha zimekuwa nyingi ama kuridhika?
Sisi kuvimba ndo zetu. Unajua mjini lazima uvimbe. Si ndo kawaida yetu kuvimba.
Au sio? Sawa. Bwana, tumefika tumezungumza na wasanii kuhusiana na tamthilia ya Dada wa Kazi Nyoka, na wasanii wengi wamebless, wameappreciate kile ambacho wanakifanya, wanashukuru, wanasema kwamba uongozi wao uko vizuri sana.
Yeah. Yeah.
Sasa mimi bila hiana, bila kuficha na uchoyo, unaweza kujitambulisha kwa watazamaji pale wajue wewe ni nani, na kwenye tamthilia hii ya Dada wa Kazi Nyoka wewe muhusika kama nani?
Mimi kwa majina naitwa Hamadi, lakini pia kwa jina la umaarufu huwa naitwa Nyande, lakini pia ndio mkurugenzi wa Nyande Media. Mimi ndio producer wa hii Nyande Media, lakini pia ndio mwandishi, pia ni miongoni mwa cast ambazo zinacheza series ambazo zipo katika Nyande Media. Kwa hiyo hivyo yani. Yeah.
Kwa hiyo wewe ndio kitovu cha Nyande Media,
Yeah, mimi ndio moyo tuseme.
mwanzilishi wa Nyande Media.
Yeah, ndo mimi hapa.
Sawa sawa. Kwa hiyo watu wanavyoiona kule YouTube, maana yake mwenyewe muhusika mkuu ni wewe.
Yeah, ndo mimi hapa.
Sawa.
Baddest Nyande, mtu mbaya. Wananijua, wananijua. Wanajua, wanajua.
Wanakujua kwa nini sasa?
Wanajua yani kwamba sio YouTube tu. Yani nimeanza kuwakimbiza kitambo sana.
Kitambo sana.
DSTV, Azam TV na TV kibao. Wananijua, wananijua.
Kote huko umechafua sana.
Since day one yani wanajua kwamba noma ya noma.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa sawa. Bwana Nyande, kwanza kabla hatujazungumzia kuhusiana na tamthilia yako hii, sasa hivi maproducer ni wengi sana ambao wanafanya kazi za YouTube huko. Na ushindani umekuwa mkubwa sana. Kuna watu ambao wanaita media, wanasema wao ndio wakubwa sasa hivi kwenye upande mzima wa tamthilia za YouTube. Nikisema hivyo nazungumzia mtu kama CLAMVEVO ambaye recently hapa karibuni ameita waandishi wa habari na kusema kwamba anaingiza kipato kirefu zaidi YouTube, zaidi ya msanii yoyote wa maigizo Tanzania.
Yeah.
Wewe unafanya kazi za YouTube. Sisi tuseme kwamba tunaenda na maisha ya ushahidi. Umeshuhudia kwamba yeye ndio msanii bora na mwenye numbers nyingi YouTube kuliko na mwenye uwezo mkubwa zaidi kuliko msanii yoyote hapa Tanzania.
Kusema yeye ni msanii bora uongo. Ila tu kwa mafanikio naweza nikasema ni kweli, kwa sababu yeye ametangulia katika huu upande. Unajua wasanii wengi sisi hatukuamini katika upande huu. Yaani tuliamini sana katika hizi TV content. Kwa hiyo kazi zetu nyingi zilikuwa zinaruka DSTV, Azam na hizi media ambazo zinaonekana kwenye majumba. Sasa baada ya kuona kwamba mbona kama kuna soko jingine huko ambalo lipo ambao pia tulikuwa tuliamini, ndio sasa hivi tumeanza kuliamini. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikasema nampongeza CLAMVEVO, yeye alikuwa na imani na usubutu, kitu ambacho watu wengi walikuwa wakiamini, yeye alikuwa anakiamini, na leo hii kimemletea manufaa. Na ndio manufaa hayo ambayo leo hii akikaa mbele za watu anajisifia kwamba yeye ni bora. Kwenye upande wa kipato basi yeye ni bora, yuko vizuri, lakini kwenye kusema yeye ni msanii bora, huo ni uongo.
Ni uongo kwa sababu kuna watu wana uwezo kuliko yeye.
Yani yeye bado mtoto sana. Mtoto. Ya, mtoto.
Unaamini una uwezo kuliko huyu ambaye amesema hiyo kauli?
Yani mimi naweza nikasema kama ni mtoto, yeye ni mtoto wangu, yani mtoto kabisa.
Ni mtoto. Yaani mtoto kabisa, naweza nikasema ni mtoto.
Hakuwezi kabisa.
Kwa upande huo ndugu yangu hapana. Hapana.
Sawa. Sawa. Ukiachana na huyo ambaye yeye amesema hiyo kauli, kuna watu wengine pia wanafanya. Sijui uhusiano wenu ambao mnakuwa mnafanya kazi za YouTube upo vipi? Kuna kina Chumvi Nyingi, kina Baba Joan, wako wengi mnaofanya hizi vitu. Uhusiano unakuwa ni wa aina gani? Ni uhusiano ambao mkikutana mna share kwamba watazamaji wanahitaji kitu fulani, hebu wote tujaribu kufanya kitu fulani, au ni uhusiano ambao kila mwenye chake anatulia ili akifanya na mwenzake ashuhudie huyu ndo amekuwa wa kwanza kufanya hichi kitu?
Unajua katika jambo lolote duniani kuna watu ambao wanapenda ushirikiano na kuna watu wa binafsi. Wa binafsi wapo, wapenda ushirikiano pia wapo.
Yeah.
Kama leo hapa mmepishana kidogo, tuna Baba Joan alikuja, huwa anashirikiana naye vitu vingi sana. Na nadhani pia hata project yake mpya ambayo itakuwa inaruka pia mimi nitakuwa miongoni mwa watu ambao wamecheza pamoja na timu yangu pia, kwa sababu tunakuja kuwa kitu kimoja.
Okay.
Kwa sababu sisi ni familia. Sanaa bana, sanaa ni familia, inawakutanisha watu tofauti tofauti na mnashare vitu kwa pamoja. Lakini kuna baadhi ya watu huwa wao wanajionaga kwamba wameshamaliza kutokana tu na nafasi. Unajua mafanikio hayasemi yanakuja wakati gani. Yaani kuna uwezekano wewe ukawa ni mkubwa sana, una uwezo mkubwa sana, lakini ukashangaa vitu vyako vikawa vinaenda slow.
Yeah.
Alafu kuna mtu ambaye umemzidi vitu vingi sana ukashangaa na mafanikio. Kwa hiyo mafanikio ni mfano wa kifo, yani anavyokuja hayasemi.
Okay.
Yeah.
Sasa kuna kundi la wasanii ambalo kuna comment nyingi, wasanii wengi wachanga wanasema kwamba imekuwa ni ngumu sasa hivi kutoboa kuwa msanii mkubwa kwa sababu kuna kikundi cha wasanii tayari wamejitengenezea wao ndio wakubwa Tanzania na tayari wameaminika hata kiserikali kwamba wao ndio wakubwa, na kuna vikundi vya wasanii ambao wao wanaamini ni wakubwa na wameshawahi kuonekana sana kwenye mastation ya TV huko, lakini ule ukubwa wao bado hawajatambulika kiserikali. Yaani serikali kuna watu wanasema, serikali kuna watu wanaangalia, afu na watu wengine wana kama wanawafungia vioo. Wewe kama msanii wa muda mrefu sana, hii kauli kwako unaichukuliaje?
Unajua katika maisha ya kupambana na ndoto zako kuna vitu vingi sana, kwa sababu kila mwanadamu ana imani yake dhidi yake na dhidi ya wenzake. Kuna mtu anaweza akawatukana watu wote, yeye peke yake ndo akawa msafi. Alafu kuna mtu akasema kwamba mimi naweza, lakini wapo wanaweza zaidi yangu. Kwa hiyo mimi sishangai kuona kama kuna watu wanasema kwamba wao ni bora kuliko wenzao. Japokuwa mimi nadhani hamna aliye bora zaidi ya mwenzie, kwa sababu vipaji viko vingi, wasiojua wako wengi. Kwa hiyo ndio maana kila siku mimi naamini katika kujifunza na mpango wa Mungu, kwa sababu Mungu anavyofanya wewe watu wakupokee ndio hivyo hivyo, kwa sababu kuna watu wamepokelewa na hawajui hata kidogo, na wamepokelewa na wana watu wengi. Kwa hiyo shabiki anampenda mtu kwa vitu vingi sana, sio kuigiza tu. Mwingine anampenda mtu kutokana na muonekano wake, the way anavyokuwa anaongea. Yaani unajua shabiki anampenda mtu kwa vitu vingi sana. Yeah.
Ushikaji wako na Gabo Zigamba sasa hivi uko vipi?
Mimi na Gamba ni mtu na mdogo wake yani. Yaani mimi na Gamba naweza nikasema yule ni kaka yangu. Ila tu unajua kuna wakati katika hizi harakati kuna uwezekano wa mtoto akamwacha baba akaenda kupambana, alafu akifanikiwa akaja akaa pamoja na baba. Na kuna wakati pia baba anaweza akaenda kushoto akatafuta chochote kitu, akifanikiwa akaja akaa na watoto wake. Kwa hiyo tunawasiliana, tunapiga story, tunashauriana, lakini unakuta kwamba kuna wakati unakuta wewe sasa umeshaandaa timu ya watu wengine na yeye ana timu ya watu wengine. Kwa hiyo ukisema uache watu ambao ulianza nao ukaenda kwa mtu mwingine, ndoto za watu wengine zitakufa. Kwa hiyo inakulazimu sasa wewe upambane huku na huyu apambane huku, afu kesho mtakutana sehemu mtazungumza lugha moja. Lakini ukisema sasa nitoke hapa niende kwa Gabo, kuna uwezekano utakaa kwenye timu nini unaenda, lakini sasa kuna wakati na wewe pia ujitengenezee wewe njia yako ambayo kesho utasema kwamba da, yule pale yule nilikuwa nimeanza naye mwanzo mpaka leo hii tumefika pamoja, tuko hapa.
Kwa hiyo mnafahamiana since day one, eh?
So since day one mimi nimeishi mpaka nyumbani kwake. Mimi nimeishi kwa Wema
Kabla hajawa maarufu au wakati tayari ameshakuwa maarufu?
wakati ameshakuwa maarufu kabisa. Mimi nimeishi kwa Wema, nimeishi kwa Gabo. Unajua hustle hizi tunazunguka, tunapitia njia nyingi sana.
Kweli.
Umeelewa? Ehe. Kwa hiyo tunakutana nao, tunaishi nao, tunajifunza. Na pia tunamshukuru Mungu pia kwa kutukutanisha na wale watu mapema, kwa sababu cha kwanza ametutoa ushamba. Unajua wasanii wengi chipkizi Na ule ushamba wa kwamba da, mimi bwana, mimi bila Gabo, mimi bila Wema siwezi kutoboa.
Siwezi kufika mbali. Yeah.
Siwezi kufika mbali. Na anaweza akwambia da, yani hapa mimi nicheze na Gabo, nicheze na Gabo ndo nitakuwa nimetoboa. Sasa ule ushamba mimi namshukuru Mungu Aisha nitoaga muda mrefu. Kwa hiyo sio mshamba tena. Kwa hiyo naona tu kwamba Gabo atabaki kuwa na heshima yake, lakini siamini kwamba yeye ndio kila kitu kwenye maisha yangu, kwa sababu Mungu ndio mwenye kujua kwamba mimi nitaenda au nitarudi. Yeah.
Sawa, na umesema mnafahamiana kwa muda mrefu, kuna uwezekano wewe ukamapproach labda ukamshawishi aje kukusupport kwa hichi ambacho unakifanya, yani sio tu kifedha au kimawazo, bali kuuza kazi, yani kazi yako kuiuza kwa kuonekana kwake yeye, yani awepo kwenye kazi yako.
Ninayo kazi, ninayo series ambayo kacheza. Inaitwa Ndoto Yangu, ipo. Amecheza yeye, nilimuomba. Umeona, na nimeshaipeleka DSTV, nadhani ndio ipo katika system za mikataba. Itakuwa inaruka pale DSTV.
Yeah.
Yeye amecheza, Madam Wema naye kacheza. Na tumeshafanya nao project nyingi sana za kumuomba. Kuna kazi nyingine inaitwa Ukurasa Mpya, tushafanyaga naye na imesharuka sana Azam pale. Kwa hiyo ni mtu ambaye ananisupport, ananishauri, umeona, kama brother. Lakini pia na mwenyewe pia ana appreciate kwamba mdogo wangu anapambana. Yeah. Yeah.
Sawa. Upo YouTube huku, unafanya kazi YouTube, unaingiza fedha YouTube.
Yeah.
Na at the same time nakuona unafanya kazi na ma station haya, ma channel ambazo zinarusha filamu za Tanzania za Bongo Movie.
Yeah.
Na kuona pia unaingiza mule. Au maproducer ambao wanakufanyia au wanakucast wewe kucheza kwenye kazi zao. Hawaingii na kitu fulani kwamba huyu jamaa tayari anajitegemea na mambo yake, huyu kwa nini mlete huku? Ana crew yake huyu tayari. Mnaweza mkamleta huku akachukua watu akawapeleka kwenye crew yake. Hamna hivyo vitu vinatokea kwenye masuala mazima ya kuigiza kwenye kazi zao.
Uzuri kazi za kwenye television hazinaga mambo ya makuu.
Okay.
Yaani mtu anapewa nafasi kutokana na uwezo aliokuwa nao. Yaani ndio maana unasikia JB akiandaa project anaitisha audition, anatafuta cast ambazo zipo kwenye script zenye huo uwezo, anacheza. Sasa kwa sisi ambao tumeshazoeleka na mtu anajua performance yako, the way anavyokuwa ana script yake, anasema hii nafasi anatakiwa akae mtu fulani. Sasa kama wewe mtu ana heshima na kile anachokifanya, anajali muda, hawezi kusema kwamba huyu kwa nini anafanya cha kwake ndio maana huku asifanye. Ndio maana unaweza ukashangaa JB huyu huyu ana kazi zake za Azam, lakini pia kagewa kazi na Azizi ya Uba anacheza kwa sababu ya nidhamu ya kazi na anajulikana kwamba huyu mtu anakipenda anachokifanya. Yeah.
Okay. Kuna siri gani katika kufanya kazi za YouTube na kuweka kambi za mbali zaidi? Yaani mbali na miji. Na nimeshuhudia hii sio mara ya kwanza au mara ya pili, watu ambao wanafanya series za YouTube wanakuwa wanaweka kambi zao mbali sana na miji ya watu, yani sehemu ambayo sio rahisi kufika kwa haraka. Hivi ni kwa nini inakuwa hivi?
YouTube ni film for life. Yaani ukitaka ucheze na YouTube vizuri, YouTube ifanye kwa maisha yako ya kila siku. Sasa sisi tumeshazoea kazi zetu za kwenye television, ukishuti kama kimfano leo.
Yeah.
Yaani siku tatu hizi unaweza ukashuti mzigo karibia wa mwezi mzima, kwa hiyo unaweza ukafanya mambo yako mengine. Ila sasa YouTube lazima kama watu wanatoka mjini wapi wapi wapi, ukifanya nao kule kule nyumbani, cha kwanza watakuchanganya kwa sababu mwingine atakwambia nikwende nyumbani mara moja, si niende wapi wapi. Kwa hiyo ukiwachukua ukawapeleka mbali, yeye mwenyewe kwanza anafikiria niende nyumbani afu tena nirudi, na kwa hii ni changamoto. Kwa hiyo cha kufanya hapa cha kufanya bora tuende zetu mbali. Cha pili, mazingira ambayo kama hivi yanakuwa nini? Hayana population kubwa ya watu, makelele. Kwa hiyo unakuta hata kazi zenu unazofanya zinakuwa zina utulivu. Ila kule mjini tulikotoka sisi kule ni makelele. Yaani mchana huwezi kufanya kitu.
Okay, ndio maana watu unaweka mbali hivi.
Yeah.
Sasa umbali huu na shemeji inakuwaje?
Unajua shemeji lazima kwanza apende ninachokifanya mimi, kwa sababu ndo kinachomfanya aishi. Kwa sababu kama apendi ninachokifanya it means yeye apendi kuishi vizuri. Kwa hiyo kama apendi kuishi vizuri, huwezi kuishi na mtu ambaye hapendi ndoto zako. Kwa hiyo kama akiona kwamba hii njia mimi hainifai, aingie kushoto, unakuwa na mtu ambaye anapenda unachokifanya kwa sababu ndio njia ya mafanikio.
Yeah. Mbona umesema haraka haraka aende kushoto? Yaani ni kama vile ni simple sana yani.
Sasa wewe nikuulize swali moja.
Yeah.
Hata wewe mheshimiwa, ukifanya kitu alafu mtu ambaye unamtegemea kusupport akawa kusupport, anakuwa na faida katika njia zako.
Yeah.
Hata wewe mzazi, mbona na mzazi wangu kaa pembeni, acha mimi nipambane, nikifanikiwa nitakuja kukusaidia. Ndio iko hivyo.
Kwa hiyo mtu ambaye wewe hakusupport kwa unachokifanya unamweka pembeni.
Akae pembeni kwanza.
Kabisa, hata kama ni ndugu.
Hata kama ndugu yangu. Wewe unafanya kitu gani? Sio sawa nimekuelewa. Ila kwa sababu hii ni njia yangu na maisha yangu, weka pembeni. Mimi acha nipambane, nikiwa na uwezo baadaye kuja kukusaidia, nitakusaidia. Ila hapa sasa hivi niache kwanza. Hebu niache.
Sawa sawa. Sawa. Umeroga kwenye hii kazi yako unaoifanya?
Ndugu yangu bwana, mchawi Mungu niseme. Mchawi Mungu.
Hujaroga kabisa.
Kuroga bado sijaroga, lakini pia Mikakati ya kwenda kuroga ipo.
Mikakati ipo.
Mikakati ya kuroga ipo.
Sawa sawa. Sawa.
Kwa sababu bwana nyanga nyingi, lakini inabidi tu kuna muda sasa tuseme kwamba na sisi tutaroga sasa. Kama wao wanaroga na sisi tutaroga.
Tukio gani ambalo limepigwa hapa ukasema bwana hapana, sasa hapa ni muda wa kwenda kumtafuta mganga kokote alipo, nikae naye chini afanye kuzibaziba pale baadhi ya vitu?
Matukio ni mengi. Ukashangaa tu juzi kati kuna kikongwe amekuja ameniletea kanzu, anambia vaa kanzu, vaa, vaa. Sasa unaona, sasa Mchana kweupe.
Bwana. Usiku mchana.
Ananiletea kanzu hivi na mkongoja, kashika mkongoja hivi anatembea, nakwambia mjukuu wangu nimekuletea zawadi ya kanzu. Vaa kanzu. Sasa, huyu bibi mimi ananijua, mbona hatufahamiani?
Ni bibi.
Bibi kabisa.
Na kanzu size yako.
Kanzu inanitosha na mpya. Alafu kikongwe na kikongoja mkononi anatembea hivi. Kisema hii kanzu tena ndugu yangu. Kuna siku nikapita nje huko nilikuwa naye akaniambia, nilikuwa napita na gari hivi akasimamisha. Vipi mjukuu wangu ulivaa ile kanzu? Nikamwambia yeye nimevaa, asante. Sawa. Kwa hiyo unakuta kwamba hivi tunavyokuwa tunaishi tunawindwa na watu wengi sana. Japokuwa tu tunalindwa na Mungu wetu basi.
Kwa hiyo bibi je, kumuuliza bwana hii kanzu umetoa wapi ili muulize vile vitatu hivi.
Sasa zawadi huwezi kuuliza imetoka wapi. Zawadi utakuwa upokee.
Na bibi humjui?
Simjui, sijawahi kuona naye hata siku moja. Sijawahi kuona.
Mara mbili umekutana naye. Akiwa kavaa nguo za aina gani?
Mara mbili. Vazi lake alovaa ni lile lile la siku ya kwanza nilikuwa nimeonana naye. Lile lile.
Na kanzu ipo?
Kanzu kiukweli kanzu ile bwana, kuna mtu alichukua siku ile ile akasema mimi hawa watu nawaweza, akaenda kuivaa na hajazulika.
Alichukua. Ni mtu ambaye anaigiza humo.
Sio mwigizaji, Sio mwigizaji.
Sio mwigizaji. Akasema yeye anawaweza, ngoja ivae, hakuna kitakachomdhuru.
Hakuna kitakachomdhuru.
Na kweli mpaka leo hajadhurika.
Anadumu, ni yuko vizuri na harakati zake anafanya, mambo yanaenda hivyo.
Bana, kumbe ni mambo yanayotokea haya ya kishirikina yanawakumba hawa jamaa huku kwenye kambi zao, lakini huwa wanapambana kwa sababu wana imani ya Mungu.
Yeah.
Ila imefika muda sasa naye anasema lazima akakutana na Sangoma ili afunge funge baadhi ya vitu. Sio Sangoma yule ambaye anaigiza.
Sangoma tuko naye hapa hapa.
Huyu sasa huyu si huyu mwenyewe anaogopa.
Wewe kumbe ulikuwa unamaanisha Sangoma yule mwenyewe mwenyewe? Yule mwenyewe mwenyewe hapana. Mimi nasema huyu ambaye tuko naye hapa, mganga Bisho.
Huyo Huyo muoga huyo Bisho anaanza kuogopa kwenye interview, anaomba msamaha mapema sana.
Yeah.
Muoga yule. Sawa. Sasa tumezungumza mengi kuhusiana na sanaa yako. So mengi, ni machache. Sasa mimi natamani kujua baadhi ya vitu ambavyo sijawahi kuvijua kutoka kwako. Sanaa yako umefanya kwa muda mrefu. Malengo yako hasa kwenye sanaa ambayo unaifanya ni yapi? Unaiona wapi sanaa yako baada ya miaka kadhaa?
Kama unavyosema nimefanya kwa muda mrefu sana. Na mimi sikufichi, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Yaani pamebaki padogo sana Tanzania itaelewa na Afrika Mashariki itaelewa kwamba mimi ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo wao wakae tu kwa kutulia, kwa sababu hiki ninachofanya sifanyi kwa niaba ya kipofu. Nafanya kwa niaba ya mtu ambaye ana macho na ana masikio, anaona.
Yeah.
Kwa hiyo mimi na imani mpango wa Mungu upo karibu sana. Kwa hiyo wakae tu kwa kutulia, watafurahi, watafurahi, watafurahi.
Kazi inakuja nyingine za maana sana.
Yaani kuna mishipa zaidi ya mishipa iko inapumua yani. Watafurahi, yani watafurahi.
Sawa sawa. Ni kabila gani?
Mimi hapa kabila langu. Mimi bwana, mimi ni Mbondei.
Mbondei kutoka Tanga.
Yeah. Kwetu ni Tanga. Yeah.
Sawa sawa. Wabondei bwana, watu wa Tanga wanasema sio mchezo mchezo, wakiweka nadhiri ya kitu wanao makini huenda wakaifikia na wakaizidi. Naongea hivyo kwa sababu mimi na asili ya huko.
Na wewe pia nyumbani?
Kidogo kidogo sio sana. Kidogo sio sana. Sitaki kuongea kilugha.
Basi.
Bwana, tulikuwa na mkurugenzi wa Nyande Media na umeongea mengi sana. Of course mimi napenda mnachokifanya, Watanzania wanapenda mnachokifanya, na naamini mnachokifanya pia ni kikubwa, ndio maana hata watu wanawafuatilia.
Yeah. Yeah, sure.
Sasa mimi napenda ni kuage, lakini kwa staili ya Kisanaa zaidi.
Yeah.
Unajua kuna zile wiwa za sanaa. Mimi nimefundishwa na kameramani wangu pale wiwa.
Yeah.
Akaniambia kuna michezo mingine ya sanaa ambayo unaweza ukafanya ukajua msanii yupo sharp au yupo sharp.
Yeah, sure.
Na mimi napenda kufanya hizo challenge kwa wasanii ambao wamefanya vizuri kwa muda mrefu mpaka leo wapo kwenye game.
Yeah, sure.
Sasa mimi na challenge yangu hapa Nyande.
Okay.
Challenge yangu mimi ni unanitajia majina ya watu. Sawa. Lakini nitakutajia herufi. Hizi herufi nikitaja herufi wanataja jina la mtu. Sawa.
Sawa.
Sharp. Sharp kabisa.
Sawa.
Tunaanza. F Z T
Faridi. Zulfa. Taimam.
Nani?
Taimam.
Taimam.
Yeah. Taimam.
S D K
Swaumu. Dada. Kasim.
J A F Z.
Juma. Halfa. Familia. Ah, baba hiyo mama mambo hayo. So poa. So poa mzee.
Shughuli ni nzito.
Ah, shughuli nzito sana.
Kwani nyinyi si mnasema wasanii wanabidi wawe sharp sana kwenye kutaja vitu?
Wanakuwa sharp lakini inategemea na mazingira. Ndio maana unaona kabisa mtu akifanya kitu fulani hivi kuna mazingira fulani hivi.
Bwana basi sawa, wakaribisha Tanzania kuja kwenye channel yako na kutizama kile ambacho unakifanya.
Mimi nawaambia tu Tanzania kwamba karibuni sana Nyande Media. Kama una YouTube basi ingia, andika Nyande Media, utakutana na series nyingi sana. Kuna Dada wa Kazi, Nyoka, kuna Wake Wenza, kuna Kijacho, kuna Gwiji, kuna masirizi kibao makali hapo humo ndani. Kwa hiyo kama huja subscribe, ingia, nenda ka subscribe, share, comment, show love. 69 Media
To the world, yani tufike mbali.
Hatari, yeah.
Sawa bwana, tulikuwa na mkurugenzi wa Nyande Media na ameongea mengi sana. Sasa kikubwa ni kufika YouTube, fika Nyande Media pale, angalia kazi zao, fika 69 Media, tizama interview zao. Kwa hiyo ni sehemu ambayo unaweza kujivunia vitu vingi na ukaviona na ukaenjoy. Siku yako isiwe ya kinyonge nyonge sana. Ukaangalia filamu nzuri, tamthilia nzuri za Kitanzania, za Kiswahili. Kiswahili kinapelekwa duniani sasa hivi. Kwa sababu YouTube ni soko la dunia, sio la nchi peke yake. Kwa hiyo fika YouTube, angalia kazi zao. Kama Mtanzania support, onyesha support ya hali ya juu, subscribe, bonyeza alama kengele, like, share na comment kwa kwanza kupata mataarifa na matamthilia ambayo yanakuja kila siku ya Mungu. Na ni kila siku.
Yani, sisi kila siku moto na
Kila siku yani, kila siku. Tanzania ukoswi na kitu wewe. Ni kila siku unapata tamthilia mpya, episode mpya, si ndio? Unaangalia sasa hivi iko ngapi?
Sasa hivi tuko ya 68.
Ya 68. So kama unaanza leo moja, maana yake unaangalia kila siku au kila saa unaifuatilia mpaka unafika ya 68. So fika pale YouTube, angalia kazi zao, mambo yaende, au sio?